Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 26 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 29. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 9 aya ya 38 hadi ya 43, aya ya 45, aya ya 47 hadi 48. Tukianza na somo la kwanza. Katika somo la kwanza tunamwona Mwenyezi Mungu anawajalia Roho wake watu 70 na kuwafanya manabii. Wanaanza kutabiri kwa siku hiyo, wanatabiri mambo mengi juu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Cha ajabu na cha kushangaza sana, mtumishi wa Musa Yoshua anawaonea wivu, na hivi anamwambia Musa awakataze wasiendelee kutabiri. Lakini Musa anamkemea kwamba aachane na wivu wake, maana utaharibu kazi ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, Musa anachotaka kutufundisha hapa ni kwamba wivu ni sumu ya maendeleo. Wivu ni sumu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wivu ni sumu ya kazi yoyote ile. Na hivi tukitaka kuwa na maendeleo endelevu, tukitaka kusonga mbele, tukitaka kupata maendeleo ya kweli ya kiroho na mwili, tunahitaji kuwa na umoja, kuwa na ushirikiano, kuwa na upendo kati yetu, ili tuweze kushinda wivu na tutakuwa na neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Aidha, katika Injili takatifu tunamuona Yohane anaporudi pamoja na mitume wenzake kutoka kwenye utume waliotumwa na Bwana Yesu, anatoa taarifa yao na kusema, tumekutana na mtu anayetoa pepo kwa jina lako, nasi tukamkataza kufanya hivyo. Lakini Bwana Yesu anamkemea na kusema, usimkataze, kwa kuwa anafanya kazi kwa jina langu, hawezi kuninenea mabaya, maana asiye kinyume chetu yu upande wetu. Wapendwa ndugu zangu, hapa pia tunajifunza kitu kimoja kingine kikubwa sana, kwamba mtu yeyote anayefanya kazi kwa bidii kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kwa ajili ya maendeleo ya kiroho na kimwili ya jamii, ya familia, huyo tunapaswa kumuunga mkono. Huyo ni mmoja wetu, maana anatafuta usitawi wetu sisi sote. Badala ya kumpinga, badala ya kumwonea wivu, badala ya kumkataza, badala ya kumuundia mizengwe, tumuunge mkono, maana siye kinyume chetu, yu upande wetu. Hilo ni la kwanza. Lakini pia Bwana Yesu anataka kutufundisha ya kwamba Mungu hachaguliwi nani amtumie kufanya kazi yake. Mungu ana uhuru, anaweza akamtumia mtu yoyote yule. Anaweza akawa padre, anaweza akawa mchungaji, anaweza akawa mama, anaweza akawa baba, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa mtu baki, mtu wa kawaida kabisa. Mungu akamtumia walau kwa wakati ule kutoa ujumbe wake kwa watu wake. Hivi daima tusiwe wepesi wa kuhukumu, lakini tusikilize kile tunachoambiwa. Hata kama tunaambiwa na mtu tunayemdharau, tusikilize kina ukweli kiasi gani ndani mwake, maana pengine Roho wa Mungu yu juu yake kutuletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Tatizo tulilo nalo kwa wakati huu ni kwamba tumekuwa na manabii wengi ambao wakati mwingine tunashindwa kabisa kuona Roho wa Mungu ndani mwao. Kwa mfano, mtu anajiita nabii na anatabiri, eti anamtabiria mtu, anamwambia, nakwambia wewe kwa uhakika ulizaliwa na mwanamke. Utabiri gani huo? Au nakwambia wewe kwa hakika wewe uliwahi kupata hela, uliwahi kupata hela 100,000, uliwahi kupata hela 200,000. Ni utabiri wa namna gani huo? Mambo hayo hayaoneshi Roho wa Mungu ndani mwa watu wanaojiita manabii na mitume. Au unakuta mtu anajiita nabii na mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini unakuta anafanya mambo ya ajabu. Somo la pili tunalolisikia kwa mfano linatuambia kazi ya nabii ni pamoja na kukemea uovu. Sasa unakuta mtu anajiita nabii, anajiita sijui mchungaji, alafu hakemei uovu. Yeye ndo wa kwanza Kutenda uovu au kuwa na makundi na magenge yanayotenda uovu na wala hakemei mambo hayo. Huyo hawezi akawa mchungaji, huyo hawezi akawa nabii wa Mwenyezi Mungu, huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo Kristo Yesu, somo la pili linatuambia ya kwamba nabii ni lazima awe tayari kukemea uovu, hilo ni la kwanza. Lakini nabii ni lazima awe mtetezi wa haki, atetee haki za watu, atetee, asimame mambo yanapokuwa yanaenda ovyo, aongee, aseme, asikae kimya. Huyo ndiye nabii wa kweli. Tunao manabii, watu wengi wanaojidai kuwa ni manabii, lakini wanashirikiana na watesi, hawafanyi chochote cha kukemea uovu, hawatetei haki za watu. Watu wa namna hiyo hatuwezi kuwaona kama kweli ni manabii. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwanza tuwe tayari kusikiliza tunaambiwa nini, bila kujali ni nani anayesema. Lakini tukumbuke pia sifa kuu ya nabii ni kuishi yale anayeyaongea. Tumsifu Yesu Kristo.